Na Mr. Speaker, leo nataka niongee tu kitu moja peke yake. Na hiyo kitu nataka niongee, na hao watu wetu kutoka pale Luo Nyanza na Western. Na hii kitu nataka munisikie kiupole. Leo tunaongea kiupole ndio musikie wale wanapinga serikali. Nataka munielewe. Hii serikali ya Uhuru Kenyatta wakati aliingia kwa serikali 2013, 2017, 2017, 2022. Hii barabara inataka itengeneze, hii barabara sasa Ruto anatengeneza kutoka pale Ruiru kwenda paka nini? Nakuru kwenda paka Salgaa. Hiyo barabara ilikuwa inataka itengenezwe. Uhuru Kenyatta alikaa na watu wao kutoka pale Central Kenya, walikataa kutengeneza hiyo barabara, wakasema sisi Waluo na Wajaluo na Wakisii na hiyo Mamasai sisi ni wajinga. Yeye akajenga expressway kutoka Mombasa ikakuja paka Nairobi, akawacha kwa shamba yake amefence pale Pale Naivasha.
Hapo Naivasha.
Yeye ana supply mayai, yeye ana supply nyanya, Uhuru Kenyatta.
Maziwa.
Yeye ana supply mboga Na hiyo barabara ya SGR na maziwa.
na maziwa.
Ameunda barabara ya kutoka Nairobi hapa kupita Ukambani. My friend, tunaundwa. Hii barabara imeundwa hapa kutoka pale kwenyu.
Yes, ni
Hii mena iwe. Ngoja tu kidogo, ngoja. Hiyo barabara imeundwa. Because hiyo barabara wanasema Wakikuyu wanaweza tumia kutoka pale town, pale kutoka Kiambu, kutoka Murang'a ipeleke mali yao wapi? Mombasa ya port. Lakini sisi wanasemanga Wajaluo ni werevu, wako ni malawyers, atutumia akili yetu, wamekataa kuundia barabara madaktari kutibu wao kama wanataka kukufa tuwapone, waibe sisi. Alafu wewe unakuja hapa Jacaranda, unatembea Kenya, wale wanapinga serikali ya William Samoei Ruto. William Ruto ndiye ameharibu mkataba ile yao waliandikana kutoka Central Kenya, ati watajenga barabara kutoka pale mpaka huko pale tunakaa. Atukienda barabara, tukienda nyumbani tukae one year kwa barabara. Tukae one year. Umepewa ruhusa ya one week kwenda nyumbani na Mwindi. Umekaa one week, umefika Nakuru, umerudi. Hujafika kwenyu. William Ruto amevunja ile kitambaa waliweka. William Ruto ametujengea barabara. Juzi nilienda nyumbani, nilikuwa naenda Kisumu. Nikapata inaendelea kujengwa. Alafu wengine wanakuja hapo wanapinga. Hiyo ndio maana nikasirika na wale ambao wanapinga serikali. Kama mnataka kupinga serikali, pinga serikali na agenda. Unaona? Si ati mimi napigia Ruto debe hata kwa sababu mimi nilipigia kura. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga.
Kweli.
Lakini my friend, wacha niwaambie, hii Kenya vile tuko saa hii. Kabila ngapi kama imeungana? Kabila mbili. Hapa Kenya tuna determine wale watatu ambao wanatoa presidency. Wawili wakiungana, moja lazima alie. Moja ni Mkikuyu. Ya pili ni Wakalenjin. Ya tatu ni Wajaluo. Luo Nyanza. Hao watatu ndio wanapigania hii Kenya wapate uongozi. Alafu siku hizi wanne wamekuwa Waluo wako wengi zaidi.
Lakini wamechanganyikiwa.
So mimi nataka nikwambie. Mimi nataka Wakamba ni wachache. Mimi nataka niwaambie hapa nikimalizia Mr. Speaker. Nipe dakika moja tu. Order please, nataka nimalize rais aongee. Haya. Haya, speaker nyamaza. So ndio maana nasema hivi. Hawa watatu wakiungana wawili, vile sasa Wajaluo wameungana wa Kalenjin, Kikuyu, haki mutalia. Na be ready. Mutalia kulia. Na tuko ready, tutapigia William Ruto hata vile hatukupigia Raila Amolo Odinga.
Two Term Express.
Hiyo lazima tutapiga kura 1000%. Hata Raila Amolo Odinga kupata. Because William Ruto kitambaa anatufanyia pale Luo Nyanza, mimi sijaiona. Mimi kwetu mahali nimezaliwa, nimeona barabara ambayo mimi sikujua barabara iko hapo. Na ni lami. Alafu wewe unakuja unaniambia ati nipige William Samoei Ruto. Wacha kuona William Ruto anakuletea unga kwa sahani ati ndio ukule ndio ufurahie William Samoei Ruto. Wewe enda ina Soleria utafute unga ukule. Ndio maliza na William Samoei Ruto. Ya mwisho Mr. Speaker. Nimesikia wengine wanapiga kelele hapa ati oh, William Ruto ndiye anashughulikia mambo ya Tuju. William Ruto na Tuju ni kama usiku na mchana. Hiyo kesi ni mbali naye kabisa. Alikuwa Siaya, alisema vizuri sana. Wale ambao wanaweka Tuju wanateseka ni wale wa kina Kalonzo Musyoka. Tuju ako na kesi na kesi yake hiyo shamba ambayo anaishi already ilishauzwa kitambo last year na mwenye shamba iliuzwa, lakini Kalonzo anazungusha Tuju hivi na Tuju ako na pressure na sukari. Tuju alipata accident, anazungusha Kalonzo hivi, Kalonzo anazungusha Tuju.
Tuju amefaint pangala. Alafu munasema ati William Ruto anashughulika na Tuju. William Ruto, mimi nataka nikuombe because mimi nakupigia debe. Saidia Tuju. Tuju shamba yake maybe alikuwa na loan ndio. Hata sisi tuko na loan na tukuja tujailipa. Lakini saidia Tuju ajaribu kurudisha shamba yake akiwa ina amani. Tuju asikufe juu ya shamba yake. Wachana Kalonzo Musyoka, hao watu wamekuwa confused. Kalonzo wameunga wametembea na Raila mpaka Raila Amolo Odinga amekuwa confused mpaka Raila Amolo Odinga yuko. Hautaua Tuju tena. Hatutakubali Tuju akufe juu ya Kalonzo Musyoka, sijui mara nani? Eugene Wamalwa, sijui mara Rigathi Gachagua. Tuju, wewe ni Mjaluo ambaye umesoma, ulifanya kwa serikali Uhuru Kenyatta. Serikali Uhuru Kenyatta nilikuuza. Hiyo shamba ambayo nilikuwa naishi ni serikali, ni shamba ya Uhuru Kenyatta, familia Uhuru Kenyatta. Hao wanakunyang'anya shamba, si William Samoei Ruto. Ndio maana Ruto alinyamaza because wewe unadanganywa na support Uhuru Kenyatta, kumbe shamba Ruto nani? Kenyatta anarudisha. Mimi nataka niwaambie hapa, William Ruto aliamua kusaidia Tuju na aliongea pale Siaya. So William Ruto, saidia Tuju, shamba yake irudishwe na atoke kwa hospitali kama ako sawa. Thank you very much, Mr. Speaker.
Hospitali.
Makofi kidogo.